Nini? Swala la kwanza limeisha hilo. Swala la pili, ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Asanteni sana wananchi. Bado moja. Bado moja. Ukipewa mgunda na andazi unachagua nini? Wananchi, asanteni sana. Kwa heshima kubwa niwapongeze sana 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 kwa mwitikio mkubwa ambao umeonyesha hapa Mbagala Zakhiem siku ya leo. Jipigieni makofi tafadhali. Kama walikuwa hawana habari, habari wameshaipata. Kwa wingi huu, habari hii inatosha kuihabarisha Afrika kwamba Yanga tuko fainali na tunataka huu ubingwa Afrika msimu huu ubaki nyumbani. Hili si linawezekana? Si linawezekana? Inshallah hili litafanyika na ubingwa wa Afrika tutakwenda kuupokea uwanja wa ndege tarehe 4 inshallah. Kabla sijazungumza sana, ndugu zangu waliowakaribisha wasanii hapa wa Mbagala ambao walikuwa wanaimba wanatupa burudani, na nyie mkawa majaji wale ambao mnahisi wanastahili kuja kuperform kwenye fainali ya Afrika, mmewapendekeza baadhi yao. Lakini kitu kikubwa nilichokigundua kwenu watu wa Mbagala, unafiki pia mnauweza. Unafiki mnaufanyaje? Kuna mtu mmemshangilia hapa alafu hamkumchagua. Hawezi. Sawa. Niliwaahidi jana wakati nazungumza na waandishi wa habari, leo tutaungana na wasanii ambao wanashabikia Young Africans. Na wasanii hawa kutoka Bongo Movie, wasanii kutoka Bongo Flava, na wako wasanii kutoka wanaofanya comedy, lakini pia tunao watu mashuhuri mbalimbali ambao pale meza kuu wamekuja kwa ajili ya kujumuika na sisi kwenye shangwe la fainali. Makofi mengi kwao. Sasa kabla sijapoteza muda, ningeomba, najua mimi kama nyinyi wote mna hamu ya kuwaona, si ndio bwana? Si mna hamu ya kuwaona watusalimie? Sasa ningeomba mwakilishi mmoja kutoka Bongo Movie aje hapa kwa ajili ya kusalimia, alafu yeye atusaidie kuita wenzake kuja kujuana na nchi hapa.
Hatari.
Yanga ina watu, si ndio? Yanga ina watu eh? Ukizungumza best comedian nchi hii unamtaja Mboto. Wasanii wote wazuri wako Yanga. Mboto, hawa unaona ni mashabiki wa Young Africans ambao kwa shauku kubwa wanahamu wasalimie, alafu wewe sasa utuongozee safara ambao umekuja nao Watanzania ambao wamekuja hapa waweze kujua ni kina nani na waweze kusalimia Watanzania.
Naam.
Karibu.
E bwana, kama Yanga ingekuwa chama cha siasa, yani naona kabisa nachukua kura zangu, huyo naondoka. Maana ukawi kusema Yanga oye. Maana wanasiasa hao. E bwana, hapa kuna wale mapacha walipanda hapa na goma moja la Kizalamu, sijui wameinama wameinuka. Ai jamani, wote tunasema ai. E bwana, wameinama wameinuka, jamani, wanaona aya hao jamani, jamani. Yani ukiwa Yanga hizi hazikunjiki vizuri hizi, muda wote uko hivi, unaweza ukawa ujala, lakini hizi zikawa bado ziko hivi hivi. Yanga we, Kura kwa Yanga, nikajua uchaguzi. Bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno sio mengi ila mpira mwingi, au sio bwana? Ile jamaa anasema unasemaje? Nasemaje? Aribie. Nasemaje? Maneno kidogo, kombe kubwa. Yaani ndio Mtanzania wa kwanza nitakayepiga picha na kombe. Wameenda mara kibao, wameenda wamerudi, mimi nawaona wazururaji tu. Eti mtu anakwambia kuna historia. Ukumbuki historia, unazungumza historia kitu gani? Kama unazungumzia historia, maana yake hata Mohamed Ali mimi leo siwezi kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sio tunaongelea jambo la kesho kutwa. Nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilioneshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh. Kuna muda najisahau, maana sio wengine wanasiasa, mi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi sasa hivi kaanguka, ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos. Kolos. Wale, kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi, yani alieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu, sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu, na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linaimili. Kuna watu wana nyama ali, watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes, naona mama. Alafu huyu mama ana doto wake huyu mama mpashi huyu. Nyie kina mama mapacha mjoeni kuona watu wazima wamefikia ukubwa huu na bado mapacha. Pacha mwenzio yuko wapi? Basi hiki kitu ni kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo ambalo linawafanya wamama hakuna jambo litawafanya kina mama wakae sawa kama Yanga. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha hawa. Mama simama hapo mama.
Simama hapa.
Huyu Kulwa yupi?
Jamani, mimi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alinishindidali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kalambwanda kama kafashoga mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga wataweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama Kulwa Doto.
Mimi Kulwa.
We mama Doto.
Mimi naitwa Husna aka Defender Kibaka ombi lift hata siku moja. Unaambiwa Yanga moto wa gesi hauzimwi kwa kupulizwa. Unaambiwa hivi tunatumbua majipu sembuse au vipele, tunawaambia pisha mbele. Ni Jumapili moja patawaka taifa. Unaambiwa hivi nyuma usiingie usojuu utafikiri shoka la buchani.
Eh bwana, nasemaje?
Yanga ni moja tu, ogopa matapeli.
Asante.
Yanga ni moja tu, ogopa
Moja matapeli. Ngoja ya kwanza. Anaitwa Privadinho. Privadinho, hawa mama wanauza maji. Lakini pamoja na hayo yote mpaka kufikia umri huu kwa sababu ya Yanga.
Ndio.
Huwezi kufika umri huu wewe pacha. Umewahi kuwaona pacha wazee?
Eti hamna.
Wapi?
Tuna squad kijoto.
Wewe dunduka, kuna pacha mzee? Unaondoka mapema.
Mapema.
Nawaambia madunduka, kama mko mapacha madunduka, tokeni haraka, njoeni huku haraka, muda ndio huu. Kina mama wanauza maji wamepata pesa yao hapa 10,000 10,000. Bi Asnat na Bi Asna, Bi Husna na Asnat, au sio? Wale pale pacha nani na nani? Mwantumu na nimesikia kama Mwantumu. Eh bwana, hebu njoeni kwanza. Mnaweza mkapata baraka na nyinyi mkazeeka nao. Eh bwana, kwa ufupi tu, unaitwa dada nani?
Asma.
We Asma, huko kuna Asnat. We unaitwa nani?
Mahasna.
Mahasna. Huko kuna Husna. Kuna Husna, Hasna, Mbotna. Eh bwana,
Kama Kiarabu vile.
Ne ndio hivyo.
Yalla.
Mimi naitwa Mbotna, kina haya Mbotna wenzangu tokeni.
Tuombe jezi na kadi.
Bwana, hawa wanahitaji jezi.
Jezi ya mapacha.
Wanasema jezi kwa hapa hazikubebwa, lakini nafikiri anawapa hela aje. Mama basi basi mama basi mama. Mama we basi mama wo. Asanteni sana kina mama, mimi naomba niwaruhusu mushuke Husna, Hasna na Butna, Kurna, Yagna. Sisi Yanga tunaitwa Yagna. Kina mama hawana mbambamba. Jamani, jambo letu kubwa ni siku ya Jumapili, au sio? Tuende kwa wingi na tukifika uwanjani hakuna kukaa. Kuna dada yangu anaitwa Sakina Walioka. Sakina Walioka. Ukimtazama kwa oga unaweza ukasema ndo waziri wa michezo. Kumbe wapi? Kuna dada yangu mwingine. Mnatakiwa mje huku.
Ruka tu.
Brenda.
Wavunje GSM atalipa.
Vunjeni GSM atalipa. Amina, mbele mbele. Naomba Brenda aje.
Daima mbele mbele.
Wakipanda tutawashusha kwa mmoja mmoja. Eh bwana, jukwaa letu dogo sana. Naleta wawili wawili. Aya, anaitwa Sakina Lioka. Tuambie kidogo.
Mbagala, mambo vipi? Mko poa kabisa? Jumapili kila kitu kiko sawa? Tunakutana wapi? Tunaenda kuwakalisha kina nani? Mbagala piga kelele. Yanga woyo. Tukutane wapi? Lupaso. Mambo yanakuwa ngari ngari, uongo? Haya.
Twende Brenda.
Mambo vipi? Jamani, mimi naitwa Brenda, mimi sina maneno mengi, nasema hivi, kombe letu Jumapili tunarudi nalo.
Namuomba Sauda Mwilima. Hawa wawili na waruhusu kwa sababu hapa kidogo patatitia. Makolo atapata la kusema. Oh, wananenepeana tu mpaka wamevunja stage. Anet. Anaitwa Sauda Mwilima. Mkifika wengi mnaondoka. Dada yangu mwanne. Mwanne huyo. Mwanne yake. Mwanne yake. Anaitwa Anet. Mwanne yake. Dada usikimbie basi basi dada, usije ukaanguka. Maana unapokimbia namna kuna watu unawatisha huko. Twende da Sauda.
Mbagala mambo vipi? Mwarabu anakaa kai. Kwa hiyo Jumapili tunaanza zile Kuchukua kombe. Kombe si ni la kwetu? Na sisi ndio wananchi, si ndio? Basi tukutane Mbagala, tukutane uwanjani, si ndio? Jumapili kila mtu aje Lupaso, si sawa? Kila mtu ana tiketi tayari, si ndio eh? Tukutane basi.
Dada Mwanne.
Asante. Mbagala hoi hai.
Hoi.
Yanga hoi hai. Mimi naitwa nani vile? Napatikana wapi vile? Television gani vile? Napatikana EATV, naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fano, ukipenda niite toto la matashtiti. Mimi naomba niulize swali moja hapa. Hivi ukiachiwa kitu cha thamani na mzazi wako utakigawa?
Ukigawi.
Basi mimi ndo kama Yanga nimerithi kwa wazazi wangu, piga kelele. Unaambiwa siku zote mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi. Unaambiwa ndara thamani yake wapi vile? Alafu chumbani zinaishia wapi? Uliona wapi nyumba udongo ukapiga deki? Sisi hatuna hadhi ya ndara, Yanga tuna hadhi ya pesa. Wale ndugu zetu wana hadhi ya haja kubwa. Uongo uongo? Yanga tuna hadhi ya nini vile? Pesa. Alafu wale kajambanane wana hadhi ya nini? Sisi hatuna hadhi ya damu la pugu kinyamwezi, kila siku unanuka. Habari iko namna hiyo. Natamani kuendelea lakini nataka niachie maiki.
Mama. Bwana asante sana. Lakini namleta Kim Lola. Kim Lola, njoo na Miriam Robert. Mama, e jamani, mama, e jamani, mama. Tungeweka wote au si hatari hiyo? E bwana, Angel nakuomba Angel. Mama, e jamani, mama, e jamani. Miriam una baya. Ukifa uozi na hata ukioza unuki. Na ukinuka unanukia perfume mama. Angel. Twende Miriam.
Yanga mbele. Nyuma mwiko. Yanga mbele. Maana ya mbele nyuma mwiko sasa hivi ndio inadhihirika kwa wanayanga. Tunaidhihirisha kauli hiyo, na kauli hiyo tumeipata kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye naomba leo mtofautishe pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Sijui mmeelewa eh? Kuna tofauti kubwa ya pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Hauna haja ya kikao cha familia. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba mtu huyu ametupa raha. Wote kwa pamoja tunyanyue mikono juu na kusema GSM. GSM. Mungu awabariki, tukutane kwa Mkapa. Yanga hatuna mbambamba.
Wananchi eh! Wananchi eh! Mimi ningemwomba Mboto amwambie huyu dada ageuke asome hili bango watu wajue limeandikwa nini.
Soma hili bango.
Dada huyu hapa. Huyu.
Simama hapo.
Ageuke asome
Haya, asante dada Angel, twende. Unawaambia nini watu? Wamesikia.
Yanga oye! Jamani wananchi, siku yetu ya Jumapili tusikose kwa hali yoyote. Kombe ni letu sisi wananchi na kwa Tanzania nzima. Watake wasitake watakubali. Yanga oye!
Wananchi ni aje? Bwana, tuna ile sauti yetu moja. Wananchi! Bwana, inaitwa mbwa kala dogi, au sio? Lakini niseme kitu kimoja kwamba mimi natamka kama nabii, sema amina. Mimi natamka kama nabii wa kizazi cha leo, sema amina. Mwarabu anakula hizi ngapi hizi?
Meisha hiyo.
Bwana, asante sana Kim Angel pamoja na dada Miriam Robert. Namuomba unaweza ukashuka. Kwani unataka kunipa nini? Watu wana vituko. Bwana, mimi namuomba Rosie, namuomba na Blaze ama Kupa. Namuomba Kupa. Kupa, niandalie sebene hapo DJ. La chap chap hapo. Kupa nidondoshe vitu. Mama, ngoja ngoja afike. Namuomba na Faridi Uwezo. Huyu mtu unapoona tunang'aa kwenye picha zile, wale wapiga picha miongoni mwao ni huyo hatari. DJ Kupa ameshafika. Ndio. Bwana, asante, asante DJ, asante DJ. Anaitwa Kupa. Maneno machache tu kwa wana Yanga.
Wananchi! Wananchi! Yanga oye! Alright kabisa, niseme tu ni siku yetu, ni kwamba msimu huu na msimu uliopita na unaokuja lazima tutambe sana. Ndivyo si ndivyo? Ndivyo si ndivyo? Nasema tena, mwaka huu ama msimu ulioisha, msimu huu na unaokuja, tunatamba tutambi. Tusiogope kuvaa hizi. Ndivyo? Mtu asikwambie kitu, wale wengine tunawaambia watulie. Uongo uongo. Watupishe tu, viongozi wanapambana na tunaelewa, na ndo matunda ya kuwa na uongozi bora. Yes, si ndio? Tunasema wananchi, rai yangu Jumapili mapema sana tunaanzisha hapa, kule tunaenda tunamaliza moja kwa moja. Ndivyo si ndivyo? Watu wanasema maisha ni kama mkanda, kila mtu anafunga size yetu. Sasa hivi Yanga ni wakati wetu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Tunaminya. Tunaminya. Nitamwita JB, nitamwita.
Bwana. Bwana. Wakishuka hawa naomba Mishi, Jimmy na Elia mjiandae. Asante. Twende Faridi Uwezo, cameraman wa taifa.
Wananchi! Wananchi! E bwana Mwarabu anakaa nne, anakaa nne, anakandwa nne. Shukran.
Asante sana. Anaitwa Rosie. Maneno machache.
Yes.
Rosie ana baya.
Unaweza ukasoma.
Jamani.
Hebu soma hii, geuka soma.
Rosie ana nini? Rosie somea pale Rosie.
Jamani wananchi. Nasemaje? Nasemaje? Jumapili inakuwaje? Wanakaa wakai? Jamani inatosha. Naitwa Rose Yanga eh? Sina baya eh?
Mmemwona Rosie? Eh? Mmemwona Rosie? Hamjamuona?
Sasa alivyopanda Kupa hapa alianza na mziki, si ndio? Tunataka Rose atufungie na mziki hapa. Au mnasemaje? Au mnasemaje? DJ, anzia hapo hapo ulipoishia hapo.
Wewe utaanguka huko. Bwana, asante, asante sana, asante sana. Wale ile timu ya Mishi ile naomba ije sasa. Ile timu ya Mishi na Jimmy, nawaomba. Yanga ina watu pale nyuma.
Kuna mtu anaitwa Yere. Subiri Yere, subiri Yere. Eh bwana, asante. Mimi nashika wanawake tu. Hebu Mishi, soma ili bango. Soma bango vizuri. Soma. Huwezi kuwa mwana Yanga afu usisome vizuri. Soma. Soma hiyo. Umeshaisoma? Hebu isome wasikie. Pameandikwa nini? Asante sana. Nitamuita mtu anaitwa Jenny Kishai. Eh bwana, Mish, waambie wana Yanga kuhusu Jumapili.
Wanayanga oye! Nasemaje? Nasemaje? Tukutane Jumapili, tunamkalisha tumkalishi.
Wengine hawapendi kuongea sana, wana vitendo tu. Hapo ukimwambia acheze sebe ni hatari. Sasa hii mwekee ile singeli ile sijui mama. Twende Jimmy.
Yanga oye! Nataka nijue hapa kuna wamama wanajua kupiga vigelegele?
Ndio.
Nataka nisikie vigelegele kina mama. Oh yeah. Sikia nikwambie. Kuna vitu vya kukosa, sio mechi ya Jumapili. Kwa sababu ukikosa mechi ya Jumapili utaeleza nini kwenye maisha yako? Utaeleza nini? Wajukuu wako utawaambia ulikuwa wapi siku hiyo? Oi, tukutane kwa Mkapa. Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Ale kushoto, kulia, kushoto. Sisikii, kushoto. Yanga oye! Oye!
Elia lakini sio mjata. Twende baba.
DJ tulia, DJ tulia. Najua mambo yangu, mimi ni Mkongo. Jamani Yanga oye! Mimi mtoto wa Mbagala, tunyoshe mkono hivi. Kule barabarani kuna makolo wengi, wanaangalia, wanachungulia, wanashindwa kwa kupita. Yanga oye! Piga kelele! Nafikiri habari wanazo au vipi eh? Habari wanazo. Maneno mengi, kombe kubwa. Asante.
Eh bwana, asanteni sana. Davina popote ulipo. Eh bwana, taratibu eh. Nishushieni Mishi vizuri. Anaitwa Mishi. Anaitwa Davina. Akaamua kufunga kabisa na sweta kiunoni. Davina akafunga sweta kiunoni. Toa kofia, toa miwani, toa sweta mama. Jamani, Davina yuko yeye kama yeye, ana watu wengi. Alafu kuna mtu anaitwa Yusufu Mlela ajiandae. Yusufu Mlela. Unaweza kusoma hili bango? Soma baba. Anaitwa Davina. Ah. Eh bwana, huyu ni mneki eh. Asija akaniambia usiingie kwenye vikao vyetu.
Okay. Ni hivi, utake usitake, watake wasitake, waje uwanjani.
Geuka, geuka.
Jamani wananchi oye! Yanga safi. Mbona kimya kimya jamani? Yanga safi.
Safi, wewe unawaangusha.
Yanga oye!
Oe.
Jamani,
Soma bango, geuka.
watake wasitake,
Basi basi.
ni lazima wakandwe.
Basi basi basi. Basi.
Yes, Waarabu lazima tuwakande. Why not us? Why not us?
Mama.
Jamani, maandazi yanakandwa, halafu yanachomwa, halafu yanaliwa, au sio? Si ndo maana yake? Basi Jumapili tunaanza kuyakanda. Tunawakanda, tunaenda kumalizia kuwachoma kwao na tunawala. Au vipi? Tusikose jamani. Asanteni, nawapenda wananchi.
Mpigie Ali.
Shika mic moja, shika mic moja.
Nani? Fobi. Eh bwana, namuomba Yusufu Mlela popote alipo. Yere. Mama. Yap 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 Yusufu yo. Ah ah.
Yaani Yusufu anajiona Bakhresa. Wa yere yere. Eh bwana, anaitwa Yusufu Mlela aka Ududu. Yeah, una baya bro. Jumapili inakuwaje?
E bwana Yere, vipi Mbagala? Ududu. E bwana, ududu ni mwingi sana. Mungu akipenda Jumapili tunamkanda mtu, tunawaumiza. Asante sana, sina mengi, lakini kikubwa tu tujitokeze, Mungu akipenda, siku ya Jumapili tuweze kuisupport timu yetu, kwa sababu tunaenda kuandika historia kwa pamoja, au vipi? Kwa sababu tu Mungu kutubariki sisi kwa kizazi hichi cha kuona tukio hili muhimu ni kitu kikubwa sana. Usichukulie poa sana. Mikono juu jamani, wananchi. Ududu sana, asanteni sana.
Yusufu Mlela aka Ududu. Yere, naitwa Mboto Ududu. Oza! Eh bwana. Eh bwana. Namuita mtu mmoja anapenda sana kula. Anakula mno. Kazoa popote ulipo. Anaitwa Kazoa. Wanachezaga mapiano basi mimi naonaga kama hawaoni mbele. Kazoa basi Mr. Food.
Jamani, wana Yanga chijapenda. Mbona mna ubwabwa hapa eh? Nakwambiaje? Najiuliza cha hivi, yani makolo wanafanya kitu gani? Yani wanachangia kitu gani? Wanafanya nini? Wanajichulichaje na mipira? Yani najiuliza wanachangia kitu gani? Cha kwanza. Cha pili, ukienda kwa mama ntilie pale, ukiona mtu anaagiza chai na andaji moja, ujue ni kolo. Hiyo ya kwanza. Ukimwona mtu anaagiza uwali biliani au mandi na kuku pale, ujue huyo ni mwananchi. Umeelewa jamani? Tumeelewana au bachi? Jamani, mambo vipi? Kama tulivyosema kwamba kuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwamba tutaangaliana pale nani uwanjani. Wale wataalamu wa kuangalia nani wale siri za Azam wale, mnaangaliaga pale? Kuna ile inaitwa Ottomani. Kuna mtu anaitwa Mzee Edebali, baba yake na Bala, ndio mimi hapa. Na mwanangu yuko hapa hapa, ni mwandishi wa habari hapa. Yeah, kwa hiyo msijali wanangu, tutashinda. Naombeni mwenyeshe mikono juu. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba siku yoyote mwenye kupambana lazima atapata jasho lake, na naamini Yanga atapitia katika hilo. Kama nani sasa sina baya. Aya, sina baya, we kolo. Asante sana. Asanteni sana jamani, ndugu zangu. Unasemaje? Ai. Naomba mimi nchioge. Wewe ni kuoga? Achante chana. Baba wa watu Ali Kamwe. Naona mwenyewe umependeja, Yanga imekung'alisha. Yaani mwenyewe miwani imekukaa vizuri, mwenyewe nimekuacha, lakini kule bwana nimemkutana yule ndugu yako yule. Ule Ahmed wa rafiki yako mwenyewe unamjua. Sasa hivi nimemkuta chitilio pale anachagua nguo cha 500 500. Jamani, mbona umemba mchuli kama wa Mgunda? Jamani, asanteni sana. Mkishindwa kuninania hapa mimi naweza nikaa kesho asubuhi. Jamani, Jumapili tutokee. Naomba kama una pressure kaa huko huko, lakini njoo uwanjani. Mimi pale nina dawa pale na kuna meza pale pale. Mwenye nyumba yangu jamani kanipa notice, ni Mwarabu. Kwa hiyo naomba tushinde magoli mengi madi ya Afrika kwa pressure. Na wagonjwa wanaongoza sasa hivi, ukienda hospitali ukimsikia mtu ana vidonda vya tumbo ujue ni kolo. Ila sisi tunaendelea tu kwenda vizuri. Na tupate visukari kwa raha za Yanga. Au sio ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Asante. Anaitwa Kazoa Mitonge au Mr. Tonge. Mr. Food. Bwana, kabla ya kumuita mtu wangu wa mwisho kule, naomba nimtambulishe huyu bwana. Anaitwa Ikunzi. Mtanzania halisi huyu. Huyu amezulula, ndio mtu aliyetembea kwa mguu maili nyingi.
Alifika Kigoma, akaenda sijui wapi, na sasa ana mpango wa kwenda Algeria kwa mguu. Atafika tu. Si haja yetu tumuone amefika. Akiliwa na wanyama shauri yake.
E bana nikisema morali unasema hey, morali! Morali! Sasa nikisema morali, hey, hey, alafu unanyosha mkono miwili unasema Yanga, sawa? Tunamalizia hapo. Mko tayari? Morali! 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 Morali!
Asante sana. Kuna mtu mmoja alikuwa tapeli sana. Alikuwa na mambo ya utapeli tapeli sana. Alikuwa akikuangalia hivi lazima uone jambo la ajabu. Namuomba Dude ndani ya nyumba. Anaitwa Dude. Hii ndiyo Yanga. Hii ndiyo Yanga. Dude, fanya yote usituibie hapa. Nitakupiga mbanzi. Manake kuna kibao na mbanzi. Anaitwa Dude. Dude mwizi. Yaya, unaishi wapi? Uingize naye, uingize naye. Maana kuna mtu kasema nataka niingize naye nini? We bwana, we bwana, we bwana, we. Hayo mambo yatuataki bwana. Hayo kuingiza ingiza hayo. Twende Dude.
Eh bana. Eh bana, mko poa lakini kuna wimbo fulani hivi nimerekodi. Nani ana iPhone anipe hapa niusikilizishe hapa. Mwenye iPhone ana sina, tunasikilizishia wimbo. Eh? Sasa mbona mnanizomea? Mimi nimeomba iPhone kwa ajili huo wimbo. Eh? Mmeshtuka? Basi niwaambie hamna watu wajanja kama wa Yanga au vipi? Yaani Yanga wako vizuri. Wangekuwa makolo washakimbiza simu 4 5 hapa sasa hivi. Eh bana, mimi nisiongee sana. Huu mati ukifika siku ya Jumapili tukikutana pale Lupaso itakuwa bora zaidi. Tukijazana pale Mwarabu lazima ashangae na anapigwa. Unajua kwenye kushangaa pale pale, unajua sisi watu wa mjini mtu akishashangaa shangaa ndo pale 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 unapiga. Si unajua zile? Akishangaa tu namgonga hata kibega tu namlele, wewe vipi mbona umekaa shaibiwa yule, baadaye kijisachi hana simu. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa siku ya Jumapili, tuujaze uwanja. Yaani Yanga ina kila kitu. Yaani Yanga ndo habari ya nchi hii. Umeelewa? Tunapiga nyingi tu, si tuangalie tu ikiwezekana hata 7, si tuangalie upepo ukoje, tunapiga tu. Umeelewa? Yaani siku hiyo tupige kelele sana uwanja wa Mkapa pale ili kuipa hamasa timu yetu iweze kufanya vizuri. Yanga wewe! Naamini hiyo imeisha au vipi? Asanteni sana.
Eh bwana, sitaki Dude ushuke kwanza. Hapa Mbagala kuna watu wanaigiza. Eh bwana, GSM, mkurugenzi wa makampuni ya GSM yeye anafuatilia ili jambo hapa. Amesema anatoa fursa kwa watu wawili. Mwanzo kulikuwa na watu wale wanamuziki, au sio? Lakini sasa amesema anataka waigizaji wawili watakaoweza kuigiza wacheze chochote na Dude hapa. Wawili, aje wa kwanza, wa kwanza huyu hapa. Mwamba huyu hapa, wa pili huyu hapa. Basi na basi. Basi na basi. Aya bwana. Dude, mic yako hiyo. Eh bwana, naambiwa na viongozi hapa tumpate na dada mmoja. Dada, dada, dada. Anatakiwa dada. Anatakiwa dada. Lazima mtambue kuna mabibi, mabwana na kadhalika. Dada, mic yako hii hapa. Leta hii. Eh bwana. Sogeni kwa huku sasa, hao wacheze hapa. Dude, twende kazi. Sogea.
Vipaji hapa.
Bana, yenyewe ndio majaji unajua eh.
Kamwe Jeni anakuita.
Kwa hiyo tunasaka vipaji.
Maji.
Mboto, nipe script hapo.
Ah.
Mike
Chezeni chochote kile.
Twende. Dada, habari yako bana?
Ongea.
Safi. Nimeambiwa kuna sehemu ya unajua ukiwa sehemu yote, sehemu ambapo wapo Yanga lazima utakuwa na taarifa.
Haya yote.
Ninayo.
Unayo taarifa?
Yeah.
Yanga wako maeneo gani kwa muda huu?
Wapo Zakhiem. Wapo Mbagala Zakhiem.
Nilikuwa nataka, unajua nilikuwa nataka kumpigia Ali Kamwe simu. Bahati mbaya nimeondoka nyumbani, simu yangu imeisha chaji, na huyu mtu muhimu sana atuelekeze wapi twende, kwa sababu Yanga inafanya vizuri chini yake kama afisa habari wetu ambaye anafanya vizuri. Si unalijua hilo?
Nalijua sana.
Alafu ndakuachia na namba Ali Kamwe, unaisave. Umesikia? Nipe simu nimpigie, alafu naisave hiyo namba. Hiyo namba isave.
Unajua nini? Haina haja ya kumpigia kwa sababu mimi napajua. Tunaweza tukaenda.
Na mtaarifu watuandalie viti. Sio tunakaa mbele.
Yanga wana mbambamba, lazima vitakuwa tayari kila kitu fresh.
Watu sehemu walipo Yanga watu wanakuwepo wengi.
Sana.
Sasa ndio nasema tumtaarifu hali yeye. Si tunakuja na dada mmoja, mimi namwambia wako tutaisave ile namba.
Usiji.
Unatumia simu gani? Simu gani unatumia?
Usijali. Tutaenda fresh. Yaani viti vitakuwepo kila kitu, usijali.
Wewe mtu wa Yanga eh?
Yeah.
Ndio maana uko
Asante sana. Watu wa Yanga wajanja sana. Twende kaka.
Yanga oye!
Ongea na huyu.
Mwananchi.
Oa.
Mambo vipi?
Fresh.
Bana, inakuwaje?
Poa.
Nimepewa tiketi na Priva nizigawe. Lakini hizi tiketi nawapa watu ambao wana hamasa. Unajua wewe nimekuona hivi ulivyo uko vizuri sana.
Uko vizuri.
Yaani mtu wa Yanga anatakiwa uwe namna ya kupiga mabasi.
Sisi wa haya wajanja. Sisi wajanja.
Bana, kuna tiketi zipo hapa. Lakini nataka niongeze tiketi kama mbili hivi. Kuna 10,000 hapa.
10,000 sina. Mpaka kwenye simu, mpaka kwenye simu.
Ninunue vocha kwenye simu una hela ngapi?
20,000.
20,000. Mimi napenda watu wa Yanga wanakuwa na hela sana. Hebu tu nipunguze hapa.
Tukishuka hapa twende hivi huko vipi? Tukishuka twende hapo nyuma nitakupa.
Tukishuka tunaenda hapo nyuma.
Haya.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Jumapili tunacheza na Mwarabu, unajua?
Najua.
Wewe unakaa maeneo gani hapa Mbagala?
Mimi nimetoka Bukoba.
Unatokea Bukoba? Basi sasa sisi mimi nitakupeleka sehemu. Umekula wapi?
Nimekula.
Umeshakula?
Sisi wananga hatuna njaa njaa hizo.
Yaani sisi Yanga waga mafriend sana upande wa
Yani tusha.
Kwa hiyo tutakupeleka sehemu upate kinywaji, sawa?
Asante sana. Asante sana. Eh bwana twende.
Oya.
Bana.
Oya.
Bana huko mapema tu mwanangu.
Wewe mwanangu, subiri nikwambie kitu kimoja. Siku zote wananchi tu wananipa raha sana.
Wananchi.
Wananipa raha sana.
Bana.
Kwa sababu kuna mtu mimi nampenda sana wananchi. Nampenda sana Mayele.
Mayele.
Mayele. Yaani mimi ananipa raha tu, ananipa raha kabisa.
Mayele? Kwa hiyo wewe unampenda Mayele, si ndio?
Mimi ama mwingine zaidi ya Mayele.
Anacheza namba ngapi?
Anacheza namba 9.
Niko nayo, unajua tunakaa naye street moja. Unasikia? Sogea huko. Mayele tuko naye mtaa huu.
Mayele. Mmoja.
Wewe mpelekeza hadi mpe 20,000 tu. Mimi na 20,000.
20,000 tu.
Wewe mpe 20,000 Mayele.
Nishikie, nishikie. Nishikie
Hebu mshikie wewe.
20,000 tu. 20,000.
Fiston. Mayele, kuna shabiki yako ananikabidhi 20,000.
20,000 tu.
Ananikabidhi 20,000.
Mimi nakupa 20,000 tu.
Uko maeneo gani? Zakhiem.
Sasa
Zakhiem, subiri hapa.
bora Dude.
Yuko Zakhiem.
Bora hela hamna sasa humu. Hela hamna. Hela hamna. Hela hamna.
Eh bwana.
Yaani ananipigia mimi.
Dude.
Yaani ananipigia mimi sasa.
Leo umeingia cha kike wewe. Eh bwana mwanangu huyu hapa. Kwa wanaume tunamaliza na huyu. Unaitwa nani?
Kinemale.
Bana vipi?
Kama kawaida.
Inakuwaje?
Ile ile.
Bana.
Hivi Yanga wanacheza lini?
Yanga wanacheza Jumapili.
Wapi wanauza tiketi?
Tiketi zinapatikana sehemu kibao tu. Yaani wewe unaweza ukaingia Jangwani pale tiketi unapata. Yaani sehemu kibao tu, ushindwe wewe mwanetu.
Pale wanasema wanauza lakini hawana chenji ya dola. Wapi hapa kuna bureau de change?
Sikia, usihangaike faza. Chenchi ya dola, yani ge dola mimi nikakuchenchia. Haina uchawi, haina ndumba yani. Ile ile yani bila kuchoka. Mbagala boy hapa kine male. Wewe ni gea kama kawaida, kama kalambwa ndani, kama kijatokea kitu.
Wewe unaenda kuchenji wapi dola hapa?
Sehemu zipo kibao. Muulize hata ALI Kamwe anajua mbona. Eti si dola yako ni kuchenchia mwenyewe? Nige.
Wewe hebu achana ujinga. Yaani nimpe dola huyu.
Bwana, asante sana. Asante sana. Dada, mambo vipi? Mpe maiki. Mpe maiki. Unaitwa nani? Esma, wewe unaishi wapi? Kiwalani sehemu gani? Mimi nataka utoe machozi sasa hivi. Yeah.
Haiwezekani, wameniibia. Mbagala wameniibia jamani, tiketi yangu. Tiketi yangu wameniibia.
Basi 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 dada, basi basi.
Tuendaje Jumapili kuangalia mpira?
Twende kwenye gari yangu.
Ah, bwana.
Twende.
Hapana.
Twende kwenye gari yangu.
Hapana, nataka tiketi.
Weka. Twende kwenye gari yangu.
Tiketi ndio Jumapili.
Tiketi ninayo ndani.
Ah.
Twende nisikilize. Unaitwa nani vile? Ngoja, unaitwa nani?
Amna Esma.
Esma. Sio Esma Dangote wewe?
Amna.
Sio wewe?
Hapana.
Unaishi wapi?
Kiwalani.
Kiwalani. Wewe una sura ya wizi wewe.
Amna bwana.
Mimi sitaki mambo hayo bwana.
Amna bwana.
Mambo hayo mimi sitaki.
Tiketi tu. Haya.
Imetrip tena.
Imekata. Mimi
Malizia sio? Hiyo generator ya kolo nini? DJ huyo. DJ huyo. DJ ana mimba huyo. Wewe ni makini kwa generator hapo, inawezekana kuna kolo.
Mtajua utotoni ulikuwa naliaje.
Kumbe inafika. Sina mbambamba. Eh bana. Wanangu jenereta shida. Wanangu.
Na wasiwasi na huyu tokea amekuja hapa. Angalia simu.
Eh bana, jenereta lipo. Wanaweza wakasema muda ule liko kwenye pikipiki juu.
Angalieni ilipo jenereta kweli. Hiyo mpelekee kolo. Wapige kura nani ambaye ameshinda wawili then
Eh bwana, kuna jenereta na janaleta, ili janaleta.
Ili
Naam. Naam.
Sisi tumefanya comedy. Muda huu ambao watu wanasubiria umeme tunafanyia vitendo bila kuongea.
Bila kuongea. Unaweza kuna nini? Njoo.
Naweza kuchekesha. Yule au wewe?
Mbali sana. Panda hapa.
Nafasi zenyewe ndio hizo. Sorry kidogo ndugu yangu, sorry.
Sasa tutawaelezaje wananchi wajue?
Ah, wasubiri tu moto kidogo.
Juu ni hapa.
Njoo.
Juu hapa.
Huko hawawaoni.
Hao wanapasha.
Lazima upate kwanza. Wapishe kidogo.
Bwana sema tu kwa sauti wakati tunasubiria.
Eh bwana, tunasubiria hilo jambo. Kuna watu wanasema wana kipaji cha kuigiza. Naumiza sauti tu. Haya, chekesheni.
Wewe
Hawakusikii.
Unajua Yanga Africa ni talent. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe kitu hapa. Maana najua kuna makocha amekuwa kocha kwa ajili ya Nasreddine Nabi.
Kaeni kwa hapo mbele.
Dakika 90 tu zimetosha bila kwenda chuo. Sasa sisi tumekuwa wachezaji kwa kuiangalia Yanga Afrika.
Twende.
Twenzetu mwanetu.
Asante. Sawa tunasubiria.
Bado mpira
Asante.
Ah. Ah. Bado kule. Pi.
Mama mna mafuta rafiki yako. Eti mafuta yameisha.
Tumalize tuna hawa eh.
Tarumbeta wapige mziki.
Wale kikundi cha tarumbeta wapige. Moto! Moto!
Hawa hapo. Eh? Kapotea? Shika.
Msimamisha tu juu atamuona hapo.
Nasema kapotea.
Hey, eti kapotea. Anapoteaje mtoto mdogo hivi?
Nani?
Babake.
Babake.
James Kaseke.
Asante. Asante Trumpet. Asante Trumpet. Asante Trumpet. Asante sana. Asante sana. Jamani, kulikuwa na tatizo la kiufundi kidogo. Pameleta shida kidogo, lakini mambo yamekaa sawa. Nataka niseme tuna wale watu walioigiza wanne, lakini katika hao wanne tunataka wawili tu. Je, nani ni nani? Mimi nitakapoonyesha utaniambia. Nani ni nani? Hapa. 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 Hapa.
La sanii naitwa Kabambi.
Twalha, wewe unaitwa nani?
Kilemale.
Kilemale. Tulivyowaambia kauli mbiu ya Yanga ni daimambelenyumamwiko. Huko mbele tunakomaanisha ni kusaidia mwana Yanga mwenzako aweze kupiga hatua kutoka hapo alipo asogee wapi. Lingekuwa jambo la ajabu kama tunaalika wasanii wakubwa hapa alafu vijana kama hawa Mbagala wanakosa kutumia hii fursa ya kuweza kuonyesha vipaji vyao na wao waweze kunufaika na Yanga kwenda fainali. Tunataka Yanga ifike fainali iwe kumbukumbu kwa watu wote, hususan hawa vijana ambao wamefika hapa na wameonyesha vipaji vyao. Sasa hawa nitawakabidhi kwa dada yetu Davina, na sisi kama Yanga tutashiriki kwenye kuwezesha kila linalowezekana vijana hawa wapate nafasi ya kuwemo kwenye tamthilia ambayo nyie mtaichagua. Endeni mtafute mtu mmoja anaitwa Alwatan, andikeni majina yenu, mpeni namba zenu za simu, alafu taratibu nyingine zitafuata. Ah, unalia? Ah, we.